Mambo vipi? Bila shaka mwazima mko poa. Niwape asante sana kwa kuendelea kuangalia channel yetu nzuri Imagine TV Online, na pia kwa kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Pia kama unavyoweza kuniona hapa, nipo kwenye hoteli moja kubwa sana nchini Kenya. Hoteli inaitwa Turtle Bay, inapatikana Watamu, Coast. Bila shaka tumeelewana. Na pia leo kutakuwa na show hapa ambao ataifanya msanii wetu, nimzungumzia best and vocal R&B singer East and Central Africa, namzungumzia Mr Bado. Haya ni baadhi ya maandalizi ambao muda si mrefu utapata kumuona Mr Bado hapo, utamsikia mwenyewe Mr Bado na maandalizi yake na bendi yake nzima ambapo amejipanga kufanya maajabu. Na bila shaka nikwambie tu hapa kutakuwa hii ni harusi ama ni shughuli ya harusi ya kijana ambaye anatoka UK, tajiri kutoka UK, naye ni mwanamuziki anaitwa Chuh, ila alipendezewa na muziki wa Mr Bado na aliamua kumwalika. Haya ni baadhi ya maandalizi, ataongea mwenyewe kidogo. Kama unavyomuona yuko katika harakati za maandalizi. Mr Bado, Habari?
Yes, man. Mzuri sana, vipi?
Salama. Tunaona leo uko katika maandalizi.
Ndio.
Ongea kitu Imagine TV Online upate kusikia chochote.
Imagine TV Online. Ukweli ni kwamba tuko hapa Turtle Bay ndani ya Turtle Bay Hotel. Tuko katika maandalizi makuu ya show yangu ambayo naifanya sio kitambo, muda sio mrefu. Tunafanya show kubwa na kijana ambaye anaitwa Chuh kutoka UK ambaye alipendezewa na mziki wangu na akaona ni heri tuje tufanye show moja hapa ndani ya hotel. Kwa hivyo tuko hapa na tuko tayari na ama kama unavyoona, unaona kuna mambo yanafanyika kule. Jamaa wanafunga funga mashini mashini vitu kama hivyo, kujitayarisha kwa ufupi, kujitayarisha kwa show.
Sawa, Mr Bado, ni kitu kikubwa sana. Umesema msanii ni kijana na ni msanii kutoka UK, amependezewa na mziki wako. Amekuona kwamba ni msanii ambaye unaweza kuimba. Kenya kuna wasanii wengi, lakini wewe peke yako amekupa fursa hiyo. Jambo kama hili umelipokeleaje? Lina shauku gani katika moyo wako?
Mimi naweza kusema nasikia furaha sana, na pia vile vile ni bidii yangu, kwa sababu mwanamuziki bila bidii mambo haya kama haya hayawezi tokea. Kwa hivyo ni bidii yangu, na akaniona na bidii, akaniona nafanya mambo, na akasikia pia kazi zangu kwenye mitandao. Bila shaka aliingia kwa channel ya Imagine TV Online, akasubscribe, akaangalia vitu, show zangu ziko pale, kwa sababu kazi zangu ziko pale. Akaona na akapendezewa, basi akajua huyu kijana ana juhudi, anajituma, ndio maana akanialika kwa hii show hapa.
Bila shaka Mr Bado, utofauti na show lazima kutakuwa na fununu, na fununu ambayo ninayo mpaka sasa hivi kichwani kwamba ni msanii amekualika katika show yake, lakini pia anatamani kupiga collab na wewe. Jambo kama hili pia umelipokeleaje wewe kama msanii? Msanii kutoka UK amekuita kwenye show, umfanyie show kwenye hafla yake, lakini pia ametamani kufanya collab na wewe. Jambo kama hili kwa upande wako umelipokeleaje? Ni wasanii wachache sana ambao wanapata fursa kama hizi.
Ukweli wa maneno ni kwamba hii ni fursa nyingine kubwa sana, na pia ni nafasi nyingine kubwa sana ya kunipatia exposure nchi za nje. Sio kwamba UK ni nchi yangu ya kwanza kwenda kufanya show. Nimeshakuwa Marekani, nimekuwa Italy, nimekuwa Germany, lakini UK nilikuwa sijafika. Kwa hivyo kwangu ni exposure, itakuwa inanipatia exposure nzuri sana kwa wageni kutoka UK, pia wapate fursa ya kunisikia, kwa sababu mimi nakamua kwa lugha zote, nakamua kwa Kizungu, nakamua Kimijikenda, nakamua si unajua. Kwa hivyo ni fursa nyingine nzuri sana ni kwa watu wa UK kupata kunisikia pia mimi nchi za kwao kule.
Chengine maandalizi, wewe na bendi yako umejiandaaje? Bila shaka bendi yako kama unavyoweza kuiona hapa iko na maandalizi, lazima atakuwa ni maandalizi makubwa. Kama tunavyomfahamu Mr Bado sio msanii wa kawaida kawaida. Sio msanii wa kusema kama wasanii wengine wa kulala. Mimi nakuaminia sana kazi zako. Ni msanii ambaye unajua uko timamu, unajiamini, uko serious. Naona bendi yako iko vizuri. Ongea chochote, umejiandaaje wewe na bendi yako nzima? Nataka kufanya kitu gani cha maajabu? Labda inaweza ikashtukiza aidha ni Afrika nzima.
Ukweli ni kwamba hapa tuko tumejiandaa na fusion nyingine kali sana, fusion ya nyimbo za Kizungu, nyimbo za Kimijikenda, nyimbo za Kiswahili, yani tuko full packed. Kwa hivyo ni mazoezi ambayo tumekuwa tukiyafanya baada ya kupata mwaliko, tuko tunafanya mazoezi karibu ni mwezi mzima hivi. Tunafanya mazoezi makubwa kabisa, na hii band naona sasa hivi iko kamili, tuko tayari kwa kuonyesha ule ujuzi wetu ambao tuko nao. Yani tuko we are ready, we are ready.
Asante sana. Bana, bila shaka umepata kumsikia Mr Bado hapa kupitia Imagine TV Online. Mr Bado anapatikana Instagram kupitia Bado Music, na pia kupitia Imagine TV Online unaweza kupata kazi zake zote ambazo amezitoa na ambazo anaendelea kuzitoa. Muhimu tu ni kuambia uendelee kusubscribe.
Oyo, kishikaji tu. Usisahau kusubscribe.